Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amani ya Bwana iwe nanyi. Shalom, shalom.
Shalom.
Mheshimiwa Bwana harusi wa leo, Daktari Nabii Mkuu kaka yetu Musa Kasambale GeorDavie. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taasisi ya Madaktari Profesa Rejoice Nalima ambaye ndiye mgeni rasmi wa mahafali haya, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Profesa Shija, kwa kuzingatia wakati niitambue pia meza kuu yote, maprofesa na madaktari na viongozi wa JMAT ambao tayari wamekwisha tajwa ili kuokoa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku muhimu sana. Siku muhimu sana si kwa Daktari GeorDavie tu, lakini kwa Watanzania wote kwa ujumla. Dr. GeorDavie ni kielelezo cha ubinadamu, ni kielelezo cha utu, lakini pia ni kielelezo cha ustawi wa taifa letu. Yeye ni balozi wa amani Tanzania, lakini pia ni mlezi wa jumuiya yetu ya maridhiano na amani Tanzania, akishirikiana na Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, akishirikiana na muasisi wa taasisi hii Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Jambo hili ni jambo kubwa sana, na ndio maana leo taasisi hii ya madaktari imeona na kutambua uwezo wake na kumpa kile anachostahiki. Mheshimiwa Daktari GeorDavie, unastahiki. Unastahiki kwa sababu umekuwa ni mtu bora katika jamii. Umekuwa mtu bora katika jamii kwa sababu umekuwa huna ubaguzi, umekuwa ukisaidia watu pasina kuangalia dini zao, jinsia zao, kabila zao na maeneo wanayotoka. Umekuwa ukitafuta amani kwa watu wote. Maneno haya aliyasema Jesus, Yesu Masihi mwana wa Maryam, ittabi'u salama ma'al jamii, tafuteni kuwa na amani na watu wote. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye mwenye kuwanufaisha watu wote.
Dr. GeorDavie alipokuwa akitoa pesa na michango mbalimbali, alikuwa akinufaisha watu wote. Na nimesikia hapa mashuhuda mbalimbali, lakini hata sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, katibu mkuu hukusema hapa amechangia milioni 50.
Makofi jamani na vigelegele.
Lakini niwaambie kitu msichokijua, ushuhuda uliotolewa hapa ni robo tu. Robo tatu kuna yasiri anayoyafanya, anajua yeye na Mungu wake. Nyinyi mmesema tu mnayoyajua, lakini kuna mengine ya siri huyu anayafanya, anajua yeye na Mungu wake na hawa ambao aliowasaidia. Dr. GeorDavie, unastahiki. Kuna watu wanajiuliza, nabii gani amekuwa tajiri namna hii? We acha ushamba. Sasa nabii anatakiwa awe lofa.
Makofi na vigelegele kwenye ukumbi huu.
Sasa nabii angekuwa ni lofa, msaada angeutoaje?
Hapo sasa.
Hatukumbuki Nabii Suleimani alikuwa nabiyun wa malikin, alikuwa ni mtume na mfalme. Sasa kuna mfalme lofa?
Hakuna baba.
Suleimani bin Daudi alikuwa ni tajiri, na Daudi alikuwa ni tajiri, na mitume wengi walikuwa ni matajiri. Na baadhi ambao hawakuwa matajiri ni wale ambao walimwambia Mungu, si tubakishe tu hivi hivi. Kwa hiyo hakuna dhambi ya nabii kuwa tajiri. Tuko mjini, hatuhitaji ushamba. Tuko mjini, tunahitaji manabii ambao watasaidia watu.
Hapo safi kabisa.
Mheshimiwa Nabii Mkuu, wenzangu walikuwa wakiniuliza kama shekhe kwamba Shekhe Alhadi, huu nabii unakuwaje? Nikawaambia nabii mkuu ni mu'min wa Jesus, ni mu'min wa Biblia. Biblia yake imetangaza unabii. Yesu alitoa unabii. Soma Waefeso 4:11.
Waefeso 14 hoye!
Soma Mathayo 23:34.
Mathayo 23:34 hoye!
Yesu aligawa pale, aliwatuma wengine wakawa el-anbiya, manabii, wengine ikawa mubashirin kwa maana ya wainjilisti, wengine walikuwa el-kataba kwa maana waandishi. Sasa wewe Muislamu, Biblia inahusu nini? Biblia ni ya maaskofu, ni ya wachungaji, ni ya Wakristo na inatambua unabii. Kwa nikawaambia msiwe na wasiwasi, yeye ni mfuasi wa Masiha Jesus alayhi salatu wassalam. Wewe Mheshimiwa Dr. GeorDavie, mimi nikupongeze sana kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa kazi nzuri ambayo unayoifanya. Alafu bahati nzuri pia ni handsome. Unajua Manabii wa Mwenyezi Mungu walikuwa ni mahandsome. Mnakumbuka hata Yusufu pale Misri namna alivyokuwa handsome, akasumbuliwa na kina mama Zulekha, kina mama wakajikata mikono kwa sababu ya uzuri wa Yusuf. Yesu alikuwa ni handsome. Muhammad alikuwa ni handsome. Sasa kuna shida gani ya kuwa handsome? Sasa wivu mwingine unakuwa ni wivu wa kitoto, aliyepewa akapewa. Mheshimiwa Nabii Mkuu, na niseme hivi, namuita kwa imani yake, sio kwa imani yangu, kwa maana mimi ni Muislamu, lakini hivyo ndivyo anavyoitwa kwa imani yake. Tunatakiwa tusome vizuri, alafu tuheshimu imani za watu wengine.
Imani za watu wengine safi.
Lakini mwisho, Dr. GeorDavie, nimshukuru sana rafiki yangu Bishop Akio kwa kufanya kazi kubwa sana ya maandalizi ya shughuli hii pamoja na Balozi Madam Sekela,
Balozi Sekela oye!
ambao wamefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba mahafali haya yanasimama katika sura hii yakiwa na heshima kubwa, na Tanzania, dunia itaona kwamba leo Dodoma kumetokea nini. Lakini mbele ya mwanamume yote aliyefanikiwa, nyuma yake kuna mwanamke. Mama GeorDavie, tunakupongeza sana. Mke wa Daktari GeorDavie, tunakupongeza sana kwa kuweza kumlea Daktari GeorDavie hata leo akaweza kufanya kazi ya heshima kiasi hiki.
Mama yetu oye! Mama safi!
Mwisho, niwashukuruni sana. Tuendelee kumwombea dua Daktari GeorDavie, Mungu aendelee kumpa afya njema na umri mrefu ili aweze kuwatumikia Watanzania. Leo nilifanya wivu kidogo nilipopewa udaktari. Udaktari wangu haukuwa wa kishindo kama hiki. Hata joho alilovaa GeorDavie sio kama langu. Nikasema Ndalima sio mwadilifu profesa, lakini unastahili, umependeza. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Makofi mengi na vigelegele. Majoho oye! Majoho safi!
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.